Thalithan, kosa la tatu, wa min al-akhta'i, na miongoni mwa makosa, musabaqatu al-imami fi takbirati al-ihram, ni watu kumtangulia yule imamu katika kupiga ile takbira ya kuingia kwenye swala. Yani imamu yuko mbele hapa, ashasema stau watarasu wa'tadilu, hajasema Allahu akbar, wewe tayari huku nyuma ushamtangulia imamu Allahu akbar, kisha ndo maskini ya Mungu imamu Allahu akbar. Haya makosa yanafanyika sana. Haraka hii inakupelekea wapi? Kwa sababu ile swala ambayo unayoiswali nyuma ya imamu hauwezi kutoa salamu mpaka imamu afanye nini? Atoe salamu ndio uruhusike kuondoka kwenye swala ile. Sasa unakimbizwa na kitu gani mpaka unamtangulia imamu kwenye takbiratul ihram? Kwa hiyo haya ni makosa ambayo kwamba watu wanayoyafanya. Wala yarifu almamumu, na wala hajui yule maamuma, anna fi'lahu hadha, hakika ya kitendo chake hichi anachokifanya kipi, cha kumtangulia imamu kupiga takbira kabla ya imamu hajapiga takbira, yubtilu salatahu bilkulliya, kitendo hichi kinaiharibu swala ya yule maamuma moja kwa moja. Hauna swala baba hapo kabisa. Fadlan anil ithmi almurattabi ala dhalik, ukiondoa yale madhambi ambayo kwamba anayoyapata juu ya kitendo cha kumtangulia imamu. Hili ni kosa ambalo tunalolifanya, yawezekana tunajua, yawezekana hatujui, lakini unapomtangulia imamu kupiga takbiratul ihrami kabla yeye hajapiga takbiratul ihram, swala yako tayari ni batila, hauna sala yoyote ndugu yangu katika imani. Qala Sheikhu Ibn Uthaymin rahimahullah, amesema mwanachuoni huyu Ibn Uthaymin, Mwenyezi Mungu amrahamu, idha sabaka almamumu imamahu fi salah, pindi atakapomtangulia maamuma kumtangulia imamu wake katika swala, fa in kana sabquhu iyahu bitakbirati lihrami, ikiwa kumtangulia kwake huko kutakuwa ni kwenye ile takbira ya kuirimia sala au kuingia kwenye swala, fa salatu lmamumi ghairu munaqada, swala ya maamuma yule bado haijafungwa. Ikiwa umemtangulia imamu katika takbiratul ihram, imamu kule hajasema Allahu akbar ya kuingia kwenye swala na nyinyi ndio mpige takbira, wewe ukaanza wewe Allahu akbar, kisha imamu ndo akasema Allahu akbar, kitendo chako hichi kinamaanisha ya kwamba swala yako bado hujafunga. Yani kwa ufupi, haupo kwenye swala. Kumfata kwako imamu mpaka imamu anatoa salamu, bado haupo kwenye swala, hauhisabiki na jamaa hauna. Unaangalia hatari yake hii ya kumtangulia imamu kabla ya kufanya imamu kitendo kile cha swala. Wa alayhi an yuida salah, Ibn Uthaymeen anasema na ni juu yake kuirudia swala, ni juu yake kuirudia swala. Kwa sababu gani? Hana swala mtu huyo. Wadalilu ala dhalika, na dalili juu ya hilo, qaulu nabii sallallahu alayhi wasallam, ni kauli ya Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye. Innama juila limamu, hakika si vinginevyo amewekwa imamu, liyutamma bihi, ili afuatwe. Hayo ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Innama juila limamu, hakika si vinginevyo amewekwa kiongozi yule, amewekwa imamu yule, liyutamma bihi, ili afuatwe. Fa idha kabbara fakabbiru, imamu atakapopiga ile takbira ya kuingia kwenye swala, sasa takbiratul ihram, Allahu akbar, na wewe maamuma ndo watakiwa upige takbiratul ihram, Allahu akbar. Lakini ukienda kinyume, ukaanza wewe maamuma Allahu akbar, kisha imamu naye ndo akapiga takbiratul ihram Allahu akbar, maana yake kwanza umemukhalifu imamu, lakini pili hauna swala, na swala ikimalizika watakiwa urudie swala yako, hauna swala. Hayo ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii imepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 734 Muslim kaipokea kwa nambari 417. Katika maneno ya Ibn Uthaymin, nenda kwenye kitabu Aljamiu li Ahkami Sifatu Sala ukurasa 123 utakwenda kuyapata hayo maneno.